Ikiwa zimebaki siku mbili tu kufika kilele cha siku ya wapendanao inaitwa Valentine's. Kila mtu anajaribu kumridhisha mpenzi wake kwa namna moja ama nyingine. Wapo wale ambao wanapelekana vacation, lakini pia wapo wanaolia kama wenzangu na mimi ambao wanatendwa na mtu au wanasababishwa maumivu kwa namna moja ama nyingine. Au Serafina unasemaje?
For real, for real.
Yeah.
Wengine washaanza kupokea zawadi za Valentine, eh?
Yeah, wengine wameanza kupokea zawadi za Valentine's na kikubwa zaidi leo story ambayo imetrendi sana Serafina ni issue ya Harmonize, right?
Mhm.
Harmonize naye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameshow love kwa mpenzi wake bana Kajala.
Na ameanza tangu juzi hivi.
Kwa mara ya kwanza Harmonize ameexpose kwamba yupo na Kajala, yani live live picha live bila chenga, wametua Zanzibari wakiwa na Zuu. Sasa Mama Zuu ameibuka huko alipo na amempiga bomu Harmonize, anamwambia naomba mrudishe mtoto wangu kwa sababu anaumwa, hajamaliza dozi, otherwise ungeondoka na dada wa kazi, sawa, au ungeondoka na nani?
Kaja PAULA, kama unataka kiki za mitandao
PAULA, Yes, kama unataka kiki za mitandao basi ungeondoka na PAULA, why uondoke na mtoto wangu? Na ametoa ahadi kwamba kama ataendelea hivi atamwaibisha, atamdhalilisha na ataweka ujinga wake wote kwenye mitandao ya kijamii.
atamwaibisha.
Mambo yamefika pabaya.
Na mimi unajua siku ile walivyokuwa airport anakimbia na mtoto vile, nikasema lakini huyu mtoto kweli atashinda na Harmonize au mama yake pia yupo? Mimi sikuwa naelewa. Ila ile sauti ya mwanamke walivyosema ni Kajala. Kajala ni mzazi bana. Lakini sasa nashindwa kuelewa kwa nini ameshindwa kusimamia mtoto anywe dawa.
Yeah, lakini
Mama Zuu anasema dawa zilivyoenda ndo zilivyorudi.
walivyoenda Mwanza, si ndio? Lakini pia sasa hivi mtoto bado anaumwa na wameenda tena wapi? Zanzibari. Si umeelewa? Na inavyoonekana kwa mujibu wa Chantel mwenyewe ambaye ni mama mtoto wa Harmonize, anasema kwamba Harmonize amemtorosha, yani kama vile amemuiba mtoto.
Hajawasiliana naye.
Hajawasiliana design kama vile mtu anafika nyumbani, bwana, hebu niandalie mtoto, unajua mama Chantel atakuwa anapiga mishe zake. Sasa unafahamu ni baba mtoto, dada kazi hawezi kukubishia bana, si ndio? Yeah, kwa hiyo amemchukua mtoto ameondoka naye.
Yeah, sure.
So na kwa mujibu wa Chantel anasema kwamba kila anajaribu kumtafuta basi Harmonize anamblock. Umeelewa? Amfanye fair bana, huyo ni mama. Ni kupitia Insta story yake Chantel mwenyewe ameposti ujumbe wa kwanza ambao aliuandika, Baba Zuu, nakuja huku napopapenda wewe, ninachoomba huyo mtoto harudi nyumbani tafadhali. Labda nikuulize mmoja, baba gani anaweza mchukua mtoto bila ya kuwasiliana na mzazi mwenzie? Sababu unanidharau, si ndio? Namba 2, baba gani anaweza mchukua mtoto kwenda sehemu ya mbali bila dada wa mtoto? Anaishije? Anakula nini? Niliongea na wewe sana mlivyoenda Mwanza, lakini nahisi huna uchungu na mtoto kabisa. Mtoto mmeenda naye Mwanza akiwa mgonjwa, amerudi, dawa zipo kama zilivyo. Wewe uko bize na kazi zako, huna muda wa kuangalia mtoto. Kwa nini umchukue? Umeona? Kwa nini aondoke naye bila dada? Umeona? Una uchungu wewe na huyo mtoto au unamtumia mtoto? Ukiambiwa ukweli unakimbilia kuniblock. Hivi basi naomba mtoto arudi tafadhali. Mtoto wangu bado anameza dawa. Usinilazimishe kuwasiliana na wewe kwa njia za mitandao. Umeona? Hakuishia hapo Mama Zuu, akaposti tena nyingine. Yani naandika natetemeka. Baba Zuu, huyo mtoto naomba arudi nyumbani haraka. Unajua ratiba za mtoto za hospitali. Kama ulikuwa unatafuta story, si ungembeba hata PAULA jamani, mkaenda naye. Kwa nini umchukue mtoto bila dada yake? Haujali afya ya mtoto kabisa, unajali upuuzi wako wa mitandao, si ndio? Nasemaje? Msinilazimishe niongee mambo ambayo yatatudhalilisha hapa. Usinilazimishe nianze kuelezea maujinga yako we mwanaume. Si umeelewa? Huo ndio ujumbe wa Chantel bana, mama mtoto wa Harmonize.
Lakini Harmonize kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu kuna uwezekano wa yeye na Kajala kuwa pale na ikatrend vile vile anavyotaka.
Yeah, bila hata mtoto.
Bila hata Zuu. Kwanza mimi naona Zuu anamtesa ujue.
Yeah, kwa sababu anamnyima nafasi. Unajua mtoto naye lazima uwe umpe muda.
Alafu pia naona Zuu ashamzoea mama yake ujue.
Mapenzi ya Harmonize na Kajala bana yanakomoto.
Ni moto na yanafaa kwa wao, lakini wasimuathiri mtoto. Na hiyo ni mbaya sana kwa Kajala kwa sababu yeye ni mama.
Oh, yeah.
Anajua kabisa mtoto anaumwa, kwa nini amsimamii dawa?
Understand?
Kwa hapo anakosa ile sifa ya wife material au unasemaje Serafina?
Alafu hii inaweza ikafika mbali ujue.
Yeah, ukiamua kuipeleka kisheria kabisa.
Inaweza ikafika mbali.
Hapo kwa mimi unajua wasanii si waamini amini. Unajua mtoto aondoke nyumbani kabisa.
Unahisi ni kakiki?
Yaani baba kabisa unaelewa kabisa mtoto wako anaumwa, unaweza kumchukua mtoto ukaenda naye sehemu kama ile, alafu mwisho wa siku usimtaarifu mama kweli. Yaani how comes yani?
Unahisi Makonde amesema Mama Zuu nisaidie kwa hili.
Unajua tarehe 14 inakuja. Tarehe 14 wanaachia ngoma inakuja.
Alafu kuna ngoma sema yeye, sema hajaongelewa na wewe. Hajaongelewa ndo maana ameachia picha sasa hivi. Ameachia na kadrama kasafi tusindikize. We just saying though.
Tusindi. Yeah, hatuna uhakika na hilo, lakini kwa wasanii mimi siwaamini amini sana. Mambo kama haya yanapotokea Serafina, unakuwa na picha ya vitu vingi sana. Maybe inawezekana ikawa ni kiki au maybe inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu unasema msanii anaweza akawa hata anaumwa, lakini mwisho wa siku kashinda kuamini kama ni kweli anaumwa kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Unajua amekuwa na tufani wa drama sana wasanii.
Harmonize mbona sisi tulimuelewa alivyoanza kuachia tattoo, tukaona tukafananisha tukaona ni Kajala. Mara anatushutia miguu tukasema sawa, mara anatuonyesha macho matatu tukasema sawa Makonde tumekuelewa. Sasa hii tena ya kumbeba mtoto tena anaumwa hii mbona mbaya hii.
Hii mbaya bwana. Kama ni kweli mtoto anaumwa bwana, afu Harmonize kaenda naye Zanzibar, kiukweli kabisa hata masuala ya ustawi wa jamii wanaweza wakamjia kasi.
Ndio maana nasema itafika mbali hiyo. Lakini pia kama uliona mara ya kwanza alivyokuwa Mwanza watu walikuwa na jaji. Sasa mtoto anazunguka zunguka naye hivi mamake yuko wapi? Lakini tulipogundua yuko na Kajala kule tukamuona usiku tukasema Kajala si mama yule anamtekea mtoto.
Yeah, mamake yuko wapi?
Na hapo tumeona kambeba na Zuu japo ananuna nuna ila kamkubali.
Yeah.
Basi kila kitu kimekaa sawa. Lakini mama Zuu tu surprise bana.
Unadhani kwamba Harmonize anatengeneza bondi ya Zuu na Kajala?
Nadhani hivyo, alafu mimi nikaona kama bondi imekubali maana mtoto katulia kabisa.
Yeah. Mambo ni mazito, mambo ni mazito kati ya Harmonize na mpenzi wake kwa sasa.
Mpenzi wake ambaye ndo Kajala.
Mpenzi wake, yes. Tumeona jana bana makopa makopa kama yote hotelini nini na nini.
Sema unajua mimi nasubiri nini? Nione Paula akipost.
Anamposti ba mdogo.
Anko.
Anko.
Anko Nchumali.
Anko Nchumali. Tuone bana Paula akimposti bana, akimposti ba mdogo. Mambo yanakuwa mazito. Yaani huu mwezi wa Valentine umekuwa na mambo yake bana. Umekuwa na mambo yake huku na huku, mara Faima mara nini, changamoto ni nyingi.
Siku zote zinakuwaga hivi.
Yaani huu ndo muda ambao unasema kwamba unamjua nani anakupenda, nani mieusho, nani hivi na hivi. Lakini kama ni kweli Harmonize amefanya hivyo kuondoka na mtoto bila hata kutoa taarifa kwa mama yake, hajafanya sawa. Lakini pia kuondoka naye is not a big deal. Lakini hata kama anaumwa mtoto, huwezi ukatembea naye, unajua.
Sema Mwijaku atazungumzia hili.
Mwijaku atazungumzia hili. Tunasubiri kauli kutoka kwa DC wa Instagram.
DC kwa kweli.
So hii ni update mpya kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Mama mzazi mwenza wa Harmonize. Yes, Mama Zuu ameweza kuweka wazi na kumkanya Harmonize kwamba amrudishe mtoto wangu, otherwise nitaanika ujinga wako wote. Naamini kuna mengi mazito.
Kwani wewe unatamani hivyo?
Atuambie tu. Unajua mwaka mmoja na miezi 7 Harmonize kutokuwa na mtoto wake, kuna mengi yalitokea. Pengine alikataa.
Afu hamna hadithi ya moja kwa moja nini kilitokea.
Yeah, pengine alikataa. Pengine ilikuwa hivi. Unajua mengi yanaweza yalikuwepo nyuma ya pazia.
Hivi Zuu na ndoa ya Harmonize nani mkubwa?
Kwa Zuu mkubwa.
Zuu mkubwa.
Lakini Harmonize ameanza kudate na Sara muda mrefu na miaka 4, unajua mpaka ameachana miaka walikuwa mwaka
Kwani Happy Birthday ni nyimbo ya lini? Ni wimbo wa lini Happy Birthday?
Muda mrefu.
Muda mrefu pia kama 2016 hivi.
Yeah. So inaonekana mahusiano yao pia yalianzia kule.
Alianzia kule. Location kama Rayvanny tu na Rayvanny.
Yeah. Hii ni E-Trending ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Tufuate huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.